Hii mambo ya Cyrus Jirongo kuzikwa na tochi ikiwaka ndio ikizima, mwenye alifanya madhambi, mwenye alikuwa involved kwa kifo chake, pia na yeye akuwe anazidi ama kitu kiwe inafanyika kwa life yake. Mbona inasumbua Wetangula sana? Mbona inasumbua Wetangula sana mpaka imefika to a point anasema ati familia ikitaka iende kotini, but isiende kwa hiyo uganga, isiende kwa ushirikina, iende kotini, atawa represent as a lawyer hadi wapate sheria, hadi wapate haki, justice, but wasifanye uganga, wasifanye hiyo kimila. Mbona inamsumbua? Is there something Wetangula is not telling us? Because I don't see the reason. Wetangula is not a family member to Jirongo. He was just a friend. Kama ndugu, kama watu wa boma ya kina Cyrus Jirongo wanataka hiyo tambiko ifanyike, wanataka hiyo kimila ifanyike, Jirongo azikwe na tochi ikiwaka, mambo iendelee, wazee waseme maneno yao hapo, and then mambo itaendelea venye kutaenda. Familia wanataka kufanya hiyo kitu. Moses Wetangula akona nini? Who is he to that family anaoppose hiyo kitu? Not unless there's something this guy is not telling us. Why is he so much obsessed na kifo ya Jirongo? Why is he so much obsessed with what the family will do? Mbona kuna kitu hapa? But guys, have you asked yourself the 65 passengers wenye walisemekana walikuwa kwa hiyo basi, the driver alisema 65. Watu wa Climax wakasema kulikuwa na watu 50 what 54 or 56. Hawa watu wote, nobody has come out even until today aseme nilikuwa kwa hiyo basi, kijana wetu Muluya aliuliwa na hii basi. Nobody has come forward to say tuliona hiyo accident, we witnessed it, we were there. Watu wamenyamaza tu, wamevanish into thin air. Kama ile movie ilikuwa inaitwa, kuna series fulani ilikuwa inaitwa Heroes. Pia hii kuna kule kulikuwa na ingine ilikuwa Manifest, but Manifest walirudi, si ndio? They reappeared. Hii ni kama ile Heroes, watu walipotea tu hivyo. Wetangula. Why? That is just my question. Sijui kama nyinyi mko na hiyo swali pia. Why is he so much obsessed hataki hiyo kitu ifanyike? Hii tochi inampatia wasiwasi sana. Kwa nini?
Mimi najiulizanga why. Kwani hakuna politician atawahi kufa bure guys? Hebu tuulizanange hiyo swali by the way. Does it mean all politicians ama all those big big peoples watakuwa wanauliwa? How many accidents zimefanyika hii December? Leave alone ya Jirongo. Jirongo alikuwa peke yake. Alipata accident na akafariki peke yake. During the December holiday, ni gari ngapi zimepata accident? Ulikuwa unasikia gari imeua watu 13. Kuna hiyo family ilizika almost all the family members na walikuwa Waluya. Na kwanza walikuwa bado wanaenda mazishi ndo wakakufa wote. Kuna another family sijui ni Murang'a ama ni wapi, kasichana tu peke yake ndo kamebaki katika kasichana katoto, baba, mama, siblings wote wamezikwa. So all those accident ndizo zinakuanga normal, lakini za politicians ukuwa ni kumalizwa. Watu tukuange reasonable sometimes. So hata kama mila na desturi sijui za kuweka tochi sijui hata kama zinafanya kazi. On the other hand, watu tunafaa tuangalie sana when we are doing the judgment, wakati tuna judge watu. Oh, Sai guys, ni karibu mwezi inaelekea tu kuisha because ishafika katikati hii mwezi yote ya January, watu wakiulizanga tu swali, Moses Wetangula ako wapi? Hajatokea aseme kama ako sawa, watu wamemwekelea hadi amekufa sijui nini. Hajatokea hata mahali kusema ako sawa guys. Na let me tell you, sometimes heri kunyamaza. Wakati Jirongo aliweza kupata accident na akapoteza maisha yake, The best thing Moses Wetangula naona angefanya kama rafiki yake ilikuwa kunyamaza. Because angenyamaza, hii mambo yote ya kuuawa hadi kwa mitandao, of which we don't know the truth, haingetokea. Haingetokea hata kidogo. Moses Wetangula is the only friend to Jirongo who acted like ako bothered. Alikuwa bothered kabisa like na stori zake kuwekewa torch kwa jeneza and all that. So sahi watu wanasema torch ndo imeweza kuanza kufanya kazi because Moses Wetangula haonekani. Aliweza kusema, "Oh, msiende kwa waganga, endeni kwa koti, I will represent you as family." Vitu mingi alipinga sana mambo ya Jirongo, story yake kupeleka kwa mganga. Pia ile speech yenye aliweza kutoa kwa matanga yake Jirongo, watu pia walikuwa na issue nayo, eh? Watu walikuwa na unajua sometimes mtu akifanya kitu anakimbianga before akimbizwe. Mwizi ako mahali tu hivi aone askari wanapita mbio, yeye anaamkanga mbio. Ndio sababu unaona kila mtu saa hii kwa mitandao, Jirongo hayuko, Moses Wetangula hayuko, sijui nini. Oh, sijui hata simuliona baba tulitumiwa video yake kama ashafariki, sijui na akitembea India, sijui wapi. Vitu mingi mingi guys. Na unajua midomo ya watu ni mbaya sana. Midomo ya watu ni mbaya sana. Mimi ningekuwa Wetangula sasa ningekuwa nishajitokeza niseme I'm okay, I'm doing well and all that, because the more watu wanaongea like ujui kabisa. Watu wanaweza ongea ongea vitu hapo, waongea ongea, uone midomo ya watu mambo ya watu imetimia, because watu tuko na midomo tofauti sana. So swali ni Wetangula ako wapi? Ako mzima, ako mgonjwa, ako wapi, ako shughuli zake, ako wapi? Because haijaitendeka akanyamaza hivyo tena. Tunamjua kama spika wa bunge, hajai nyamaza hivyo tena, eh? Hajawahi. So guys, kwani hizi mambo za Waluhya za tochi na uganga, is it true zinafanya kazi? Hmm? Because it seems if it's true, it seems like za kwetu Ukambani hazifanyangi kazi, tunafaa kuhamia kwa Waluhya sasa because Naona mila zao zinapeana justice immediately. And why? Unajua mimi najiulizanga why? Kwani hakuna politician atawahi kufa bure guys? Hebu tuulizanange hiyo swali by the way. Does it mean all politicians ama all those big big peoples watakuwa wanauliwa? Hmm? How many accidents zimefanyika hii December? Leave alone ya Jirongo. Jirongo alikuwa peke yake. Alipata accident na akafariki yeye peke yake. During the December holiday, ni gari ngapi zimepata accident? Ulikuwa unasikia gari imeua watu 13. Kuna hiyo family ilizika almost all the family members na walikuwa Waluhya. Na kwanza walikuwa bado wanaenda mazishi ndo wakakufa wote. Kuna another family sijui ni Murang'a ama ni wapi, kasichana tu peke yake ndo kamebaki katika kasichana katoto, baba mama siblings wote wamezikwa. So all those accident ndizo zinakuanga normal, lakini za politicians ukuwa ni kumalizwa. Watu tukuange reasonable sometimes. So hata kama mila na desturi sijui za kuweka tochi sijui hata kama zinafanya kazi. On the other hand, watu tunafaa tuangalie sana when we are doing the judgment. Wakati tuna judge watu. Oh, Jirongo sijui Moses Wetangula amefanya nini eh? Watu wenye wamefariki kwa barabara, nani amewaua? Hmm? Nani amewaua? Kifo zingine ukuwa tu natural. Watu tu agree on that. Ukuwa tu natural, ukuwa tu natural bwana. Eh? Jirongo alikuwa amesafiri aje na hiyo gari yake? Of course inasemekana the time alipata accident alikuwa ametoka kumeet Kingsmen wake ambao Moses Wetangula ni one of them, so he was there probably. But hiyo siku si ameshinda akisafiri na hiyo gari. Does it mean wenye walitaka kumuua walieka timer? Brake zako zitaachilia hii time ndo upate accident. Mbona madriver wengine wakikosa accident tunakujanga hapa, oh, alikuwa mlevi, oh, alikuwa mlevi, kulikuwa hivi, kulikuwa hivi, alikuwa carelessly driving. Why do we make it look like These big people, big big people wako always right na wako perfect. Yet juzi tumewaona kwa barabara venye wako very arrogant, peleka kwa Ruto, peleka kwa Ruto, kwa Ruto. Si we saw them. Wanavunja sheria kwa barabara, wako very arrogant, wanajibeba ni kama barabara ni yao, maybe hata kudrive carelessly. So kwa nini hii issue ya Jirongo inakuwa ni yeye aliuliwa, but wengine wakipata accident ni normal? We should think about that. Why? I'm not saying ati haiwezekani because hata mandege watu wanatamper nazo, but why this one is so different? Kwa nini hii inatakiwa ina demandiwa justice hivi, lakini wale wenye wanafariki family mzima kwa ajali hawapati hizo majustice? I'm just asking. Kuna mtu alipata accident hata December na hata sahi hata insurance ijafanya anything. Some of them wako kwa mahospitali. The insurance, the company of the vehicle hawajafanya anything. Why is this one so different? Anyway, mi sijui mila za Waluhya mimi.